Ikhwata al-iman, kwanza kabisa hapana budi kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala, na lingine ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kutuwafikia siha njema. Nafasi hii haikuwa ni yangu, bali imetokea dharura, udhuru, mwenye nafasi yake hayupo na nimejulishwa kwa muda huu kupitia njia za viongozi, wamesema aloandaliwa na alopangwa kwa siku ya leo amepata udhuru. Kwa hiyo wanasema wanazuoni, idha fuqida almalihu falqabihu malihu, vizuri vikiwa haviko basi hata vile vibaya vinasimama yale masimamo ya vizuri, ili mradi ni jambo liende. Na hii ndio inayotakikana. Haitakikani sunna njema ikaachwa ikapita hivi hivi, bali iendelezwe kwa namna yoyote ile, iwe ni sunna endelevu, kwa sababu ni jambo la kheri. Ikiwa litaendelea na kheri ile itaendelea na thawabu zitapatikana. Ikhwatal iman, kwa haraka haraka kutegemea na taarifa ya ghafla ni kwamba nimekaa nimependelea nielezee talaka, mlango ambao kwamba ni muhimu mno. Leo wengi twaeleza ndoa, lakini tumesahau kwamba baada ya ndoa kuna mlango mwingine. Huu mlango hautaki kuelezewa, lakini umefunguliwa na uko wazi, na ni mlango ambao yatakikana ufungwe usiwe wazi, kwa sababu kadri talaka zinavyokithiri ndiyo maharibiko yanazidi kuwa mengi. Mola Subhanahu wa Ta'ala alituumbia ibada ya ndoa, ikaja amri bimaana ya ibaha, fankihu ma taba lakum minan nisai mathna wa thulatha wa arba fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatin au ma malakat aymanukum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituwekea ibada ya ndoa, lakini ibada hii hakuifanya ni wajibu. Imekuja amri ya ibaha, fankihu, hiyo ni amri siyo ya ujubu, bali ni ya ibaha. Sasa kuoa kwa mlango huu ama kwa mujibu wa aya hii kwamba kuoa ni jambo la halali lililohalalishwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, lakini wamekuja wanazuoni kuja kuigawanya hii ndoa sasa, kwamba ndoa ina vipengele vitatu ama vinne. Kipengele cha kwanza, ndoa yaweza ikawa ndoa kwako ni wajibu, ni lazima uoe, na yawezekana ndoa kwako ni sunna kule kuoa, bali kuna wakati ni haramu kabisa wewe kuoa. Nani ambaye ni lazima kuoa na ni nani ambaye ni sunna kuoa na ni nani ambaye kwamba ni haramu kuoa? Yule ambaye kwamba amewajibishwa na sheria kwamba ni wajibu aoe, kwa mujibu wa wanazuoni wa madhahibu ya fiqhia ya Imamu Shafi'i, asema yule mwenye uwezo na akawa na uwezo wa kumlea yule anayetarajia kuwa na yeye, na kigezo kingine hawezi kujizuilia na matamanio aliyokuwa nayo, huyu kwake ndoa ni wajibu, lazima aozwe ili apate kustirika. Wote wanaoa kwa njia ya kustirika, lakini huyu ni wajibu aoe kwa sababu uwezo anao na kujizuilia hawezi. Sheria yamwambia wewe kwako kuoa ni wajibu, kwa kuwa usipooa huu uwezo wako utakupeleka pabaya na utaingia katika maasi. Ndio sheria ikamwambia ni lazima yeye aoe ili kujistiri ile hali yake, kutegemea na uwezo aliokuwa nao. Na uwezo uko sampuli mbili, kuna uwezo wa kipesa na uwezo wa kumudu yule unayetaka kuishi naye. Ndio hata ukiangalia katika kigezo cha mwisho cha ambao kwamba mwanamume kwake yeye haifai kuoa ni yule mwanamume ambaye kwamba ana uwezo lakini hana uwezo ule mwingine, huyu hafai kuoa, kwa sababu yule umletaye kwako haina maana ya kwamba amekuja kwa sababu umjue, umuone, uishi naye, ama kupikie ama kufulie. La hasha wakalla. Ndoa imewekwa, lakini kusudio la ndoa ni kitu kimoja. Haya yote ni ziada ya ndoa, lakini ndoa jambo lake ni moja tu, na ndo la wajibu kwa mwanamke. Ndoa ni stara, na stara ya mwanamume na mwanamke ni kustiri hali zao za kishahawania, za matamanio. Hili ndio lengo na kusudio la ndoa. Sasa ikiwa mwanamume uwezo wa hai hali huna, sheria ya kuambia wewe hufai kuoa, kwa sababu hujamuoa uje umlishe na kumvisha, mwisho umemfungulia mlango wa kufanya uzinifu wakati yuko ndani ya stara. Mwingine ambaye kwamba kwake ni sunna, yeye ni sunna kuoa, ana uwezo lakini pia ana uwezo wa kujizuia matamanio yake, huyu ni sunna kuoa. Akiweza ataoa, akiweza atasubiri, kwa sababu aweza kujizuilia, ana uwezo wa kusubiri, ima ana uwezo wa kuoa, ni sunna kwake muda wote. Kwa hiyo hawa wote watu sampuli tatu wote tunasema wote sheria inawahusu, ila huyu mmoja, hawa wawili wataingia katika kigawanyo cha sheria kwamba waingie katika jukumu la ndoa na ibada ya ndoa, bali huyu mmoja sasa haruhusiwi. Lau akiingia katika kigawanyo hicho, aweza akaufungua mlango ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameukataza, kwa sababu mwanamke akiwa katika ndoa anahesabika yuko ndani ya stara. Ikiwa ile stara haiwezi kutimia wala haikamilishi, ni kuonyesha ya kwamba kuna siku mwanamke atathilibikiwa na yale matamanio, mwisho wa siku ametoka nje ya ndoa na ameenda kufanya uovu, na itakuwa wewe mwanamume pia ni chanzo, ni sababu ya mwanamke kama yule kufanya uovu, utakuwa wapata madhambi. Lakini hii haikuwa mada yetu, tumeelezea kwa sababu tunachotaka kukieleza hakielezwi kwanza mpaka tujue kwamba hili jambo limekuwa. Yaani hakuna talaka bila ndoa. Siku zote talaka haipatikani ila kwa ndoa. Ikiwa watu hawakuoana ndani ya ndoa ndio kunapatikana talaka, nje ya ndoa hakuna talaka. Na ni kwa nini nizungumzie mada hii? Nimeipendelea mada hii kwa sababu leo kuna lugha za kileo nyingi zimezuka ambazo zaenda kinyume na sharia ya dini ya Kiislamu. Talaka yapatikana kwa mwanamke na mwanamume ambao walifunga ndoa kisheria ya dini ya Kiislamu. Na talaka ina vigawanyo vitatu. Kuna talaka ya matamshi, na katika talaka ya matamshi nayo ina vigawanyo viwili, kuna sarihi na kinaya. Kuna talaka ya wazi na kinaya, tukikusudia ya mafumbo. Bali tukiondoka katika kigawanyo cha talaka ya maneno, kuna talaka ya fasxu, kuifisahi ndoa, na kuna talaka nyingine ya khulu'i, mwanamke kuinunua talaka, sio mwanamume kununua. Hapa anunuaye talaka ni mwanamke. Hizi zote zaitwa ni talaka, na hizi zote ni njia za mwanamke kuweza kuachana na mumewe. Talaka ni mwanamume kumtamkia mkewe kwamba nimekuacha, ama kwa maneno ya wazi kama hayo kumwambia nimekuacha, talaktuki. Ukimwambia mkeo talaktuki, fahamu ya kwamba mwanamke kama huyu ushamwacha, bali cha kuulizwa wewe mwanamume utaulizwa umemwacha talaka ngapi? Talaka ziko sampuli mbili, kuna talakatu rajiia na talakatu bain. Talaka rajiia ima iwe ni talaka mbili, na hii ndio aliyoeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, akasema at-talaqu marratani, Talaka ni mbili, mwanamke huachwa mara mbili. Sasa fa in talaqaha, ukimwacha ya tatu, fala tahillu lahu hatta tankiha zawjan ghaira. Mwanamke talaka zake ni mbili. Unapomwambia mkeo nimekuacha, utaulizwa umemwacha talaka ngapi? Ikiwa umemwacha talaka moja, huyu ni muda wowote waweza ukamrejea mkeo na akahesabika ni mkeo. Ikiwa umemwacha talaka moja, talaka mbili. Na ndio maana Mwenyezi Mungu katika talaka mbili hizi alizungumza neno asema, fa imsakum bima'rufin au tasrihun biihsan, kwamba wakati huo sasa shikana naye kwa wema, ikitokea kuachana muachane kwa wema. Bimaana wakati wako wa kucheza nao ni huu wakati wa talaka mbili. Mzingatie mwenzako, mpe udhuru mwenzako kwa wakati huu. Lakini ukijitia hasira, ukijitia wewe ni mwerevu, ukajifanya wazitoa talaka kwa fujo, zitamalizika zile talaka mbili na ikaonekana bado wampenda mkeo, na mwisho wa yote ndio yale ya watu wanaishi ndani ya ndoa wakihesabu wanandoa, kumbe hawako kwenye ndoa. Sasa ukimwambia mke wako nimekuacha talaka moja, huyu mwanamke umemwacha talaka moja, na kuanzia wakati ule umemtamkia mke kama huyu, anahesabika ni mke yuko ndani ya eda la kuachwa. Na hapa ndio tukasema kuna lugha za kileo zilizotoka nje ya vipimo vya sharia. Leo mwanamke ukimwambia kuna eda la kuachwa, anakuambia hilo hatulijui. Yaani wengi wamezingatia eda la kufiliwa, ili la kuachwa ni wachache mno wanaolizingatia na wanaolijua. Bali imefika hatua anaolewa mwanamke akiwa ndani ya eda la mumewe na halijamalizika. Na huu ndio msiba mkubwa, kwamba mwanamke anafunga ndoa na mume mwingine wakati yuko ndani ya eda la mume mwingine, yani huku ameachwa na mume hajamaliza eda lake, huku tayari ashaolewa na mume mwingine, yuko kwenye ndoa feki. Kwa sababu ndoa inayofungwa juu ya ndoa hii, ndoa ya pili haiswihi. Hata wakahudhuria mashehe wa ulimwengu mzima, hata zikatoka idhini za mawalii wote, lakini hii ndoa ya pili haiwezi kuswihi kwa sababu iko juu ya ndoa ya mume mwingine. Bali kuna kigezo wenyewe wamekishikilia, mimi tayari nishaachika. Kuachika si tatizo, tatizo ni kumalizika kwa eda. Huyu mume aliyokuacha umemaliza eda lake? Na hii ni tahadhari kwa wale waozeshaji kubwa mno. Kila anayeozesha ndio mara nyingi unakuta yule muozeshaji kama hajauliza mbele za watu, lakini kuna wakati ameuliza kwa sirisiri, kumuulizia yule anayetaka kwenda kusimamia ndoa yake. Je, huyu ndo mwanzo kuolewa ama alikuwa ameolewa ameachika? Na kama ameachika aliachwa lini? Kumepita muda gani? Hili ni jukumu la muozeshaji, lazima alifahamu, kwa sababu usije ukaenda ukaozesha mke wa mtu, dhima utaibeba wewe shekhe na wale wanaozeshwa na wale waliosimamia, mtakuja ulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hakutokuwa na majawabu ya aina yoyote. Sasa mwanamke ameachwa talaka moja, talaka mbili, eda lake ni lipi? Ili tujue kwamba huyu kuanzia leo si mke tena, sasa ashaondoka kwenye kigawanyo cha mke, sasa ni mwanamke huru, anaweza kuolewa muda wowote. Mwanamke akishaachika talaka moja ima talaka mbili ambazo Mwenyezi Mungu ndio alizozielezea talaqu marratani, hizi mbili, eda lake limegawanyika sampuli tatu. Eda la mwanamke alioachwa limegawanyika vigawanyo vitatu. Kuna eda la qurui, kuna na eda la kuangalia shaharia, kuna na eda la wad'ul hamli. Mwanamke akiacha talaka moja ima mbili, eda lake analitizama katika vitu vitatu. Ikiwa ni mwanamke ambaye kwamba anaingia katika ada yake ya mwezi, katika period, Yani kila mwezi aiona damu yake. Huyu mwanamke akiachwa, eda lake atahesabu tahara tatu kwa madhehebu Imam Shafi, na madhehebu Imam Abu Hanifa atatizama hedhi tatu. Lakini kilugha ni kwamba neno kurui la tafsirika maana zote. Waweza ukaitafsiri kurui kwamba ni tahara, ima waweza ukaitafsiri kurui kwamba ni hedhi. Kwa hiyo itaangaliwa, madhehebu ya Imam Shafi wametizama masala ya tahara kwamba eda la mwanamke aliyoachika anaangaliwa tahara tatu. Inatizamwa vipi? Tahara ni kwamba mwanamke aingie katika damu ya hedhi, atoharike. Wakati huu ashaachwa. Sasa akiingia katika damu ya hedhi bado hatujahesabu. Akimaliza ile damu akiingia katika tohara, hii inahesabika tohara ya kwanza. Ataenda na ile tohara, akiingia kwenye period ya pili, akimaliza akiingia kwenye tohara itahesabika tohara ya pili. Ataingia tena kwenye damu mara ya tatu, akitoharika ataingia kwenye tohara ya tatu. Akiingia kwenye period ya nne, huyu tayari si mke tena, na akipata mume afaa kuolewa. Ndio maana ukaona kuna tofauti ya wale wanaohesabu hedhi, utazihesabu hedhi nne. Wale wanaohesabu tahara utahesabu tahara tatu. Sasa Imam Shafi yeye ameangukia katika kuhesabu tahara tatu. Hii ndiyo hadi ya mwanamke alioachwa talaka moja ima mbili na akawa anaingia katika periodi, eda lake linamalizika baada ya kumaliza tahara ya tatu, huyu si mke tena. Sasa kuna lingine ambalo kwamba ovu zaidi, huyu mwanamke baina yeye na ule mtalaka wake amekaa kwa muda wote huu mpaka tahara zikamalizika, eda imeisha. Kisha baada ya muda mume anakuja anasema namtaka mke wangu. Mume anasema namtaka mke wangu, na wale wazee nao wanakubali, wanasema ni mke wake, wanaruhusu. Mume anasema nimemrudia mke wangu, wakati rajiia ile rajiia iko nje ya vipimo vya sharia. Umemrejea mke wakati ashamaliza eda lako. Akishamaliza eda mwanamke, hata ukamrejea haihesabiki, bali itahesabika ikiwa mtaamua kufunga ndoa upya kwa mahari mpya, kwa idhini mpya, kwa mawalii wale wale watatoa idhini nyingine. Lakini ile ndoa maadamu tahara zimemalizika, eda imeisha, hufai kumrejea. Mke alioachwa atarejewa kabla ya eda lake kumalizika. Na unamrejea kwa namna gani? Kumrejea mwanamke ambaye umemwacha si lazima kuweko na watu wengi, wala si lazima yeye mwenyewe umwarifishe na kurudia. Ni matamshi kwa madhhabu ya Imam Shafi kwamba utamke tu, ikiwa umemwambia mamake, ikiwa umemwambia mzazi wako kwamba nimemrejea mke wangu, yule mke kuanzia wakati ule tayari ni mkeo. Ile talaka uliyomwacha itahesabika kwamba kwenye maisha ya ndoa yenu kuna talaka moja umeichezea. Yale endapo yale maisha yataenda baadaye kukatokea ugomvi ukamwacha talaka nyingine, itahesabika ni ya pili. Sio kama wale ambao kwamba akimrejea mke wake wanafuta huku nyuma, hakuna talaka tena, tuko nazo tatu. La, pale waendelea kumiliki talaka mbili ndio ambazo kwamba unazo kwenye maisha yako. Sasa mwanamke kama huyu umemrejea wakati eda limemalizika, elewa ya kwamba unarejea uzinifu na si mkeo tena, bali familia itakayopatikana, watoto watakaopatikana watakuwa ni kinyume na sharia na ni tofauti na watoto mliowapata ndani ya ndoa na nje ya ndoa. Yaani ndoa moja ina tabaka ya familia mbili, lakini wazazi haiwapiti akilini. Kuna watoto walipatikana ndani ya ndoa, hawa ni halali katika mirathi ya wazazi wao, baina ya wazazi wote wawili. Wale watoto mliowapata baada ya kurejeana kwamba eda lishamalizika, hawa hawahesabiki katika mirathi ya mzazi mmoja. Mirathi yao inaenda kwa mzazi mmoja, yaani mtoto wa zina, kwa lugha nyepesi, mtoto wa zina anarithi upande mmoja, upande wa pili haumuhusu. Mtoto wa zina anamrithi mamake, hawezi kumrithi huyu mzee kwa sababu si baba yake wa halali. Kwa hiyo watakaorithi mali ya baba na mama ni hawa mliowapata ndani ya ndoa.
Hizo ni twalaka mbili. Lakini maajabu ya Mungu, leo mwanamke ametengana na mume wake kwa muda wa miezi, mwaka, masiku. Mwanamke yule anafika kwao anajichukulia hukumu mkononi, ami tayari si mke tena. Tena saa ingine humuuliza na shehe, hivyo stadi kweli mpaka sasa hivi mimi ni mke? Kwa nini? Mume wangu na mwezi mzima hanijui kwa chochote, haniangalii kwa lolote. Sasa nitakuwa mke mimi kwa namna gani? Kuwa mke si kwa maana kwamba ukilishwa ndio umekuwa mke. Basi kama ingekuwa ni hivyo, mahawara wote wangekuwa wanawake, maana si wanalishwa, wanavishwa. Sheria yaenda kisheria. Maadamu ni ndoa imefungwa kwa kifungo, lazima wakati ikitaka kuondoshwa itatuliwe kwa kifungo. Masala ya kwamba umetengana na mume wako mna mwezi mzima, mna mwaka mzima, mna miaka miwili, wacha miwili, hata ukakaa miaka 10, wacha miaka 10, hata miaka 1000 umetengana na mumeo, maadamu matamshi mambo haya matatu hayakufanyika, wewe bado ni mke wa mtu. Hajakutamkia kwamba nimekuacha, ama wewe hujaifasihi ndoa, ama hujaifanyia khului. Maadamu haya matatu hayakupatikana, maisha yako uwepo utakapokuwa, mutengane mtakapotengana, lakini wewe kisheria ni mke wa mtu. Hufai kuolewa, hufai kuweka faragha na wanaume wengine mbali na idhini ya mumeo. Na mwanamke kama huyu, hata kama anaishi kwao, chochote atakachokifanya lazima apate idhini ya mumewe. Leo kuna lugha za kusema mume mwenyewe hanijali, nitamwaga kama nani. Sasa hiyo haichukuliki kwamba kwa kuwa mumeo hakujali kwa chochote, ati ile thamani ya mume ndio imeondoka. La hasha wakala, thamani ya mume bado ingaliko, kwa namna mume atakavyokuwa, ile thamani ya mume bado iko, daraja la mume bado liko, haliondoki wala halifutiki, haliondoki wala halifutiki. Kwa hiyo mke atengane na mume atakapotengana, maana hizi lugha kwa zama zetu zimekithiri. Ukienda kuangalia wanaume wamejisahau katika majukumu yao na wanawake nao wamepatiliza. Mwanamume utamkuta haijali familia, haiangalii familia, mwanamke naye anapatiliza. Ana uwezo wa kufanya atakavyo, ana uwezo wa kwenda atakapo, ana uwezo wa kwenda kulala atakapo, anaona hakuna wa kumuuliza. Kwa Mwenyezi Mungu ni masuhulia, utaulizwa, kwa sababu huyu bado ni mume wako. Kwa hiyo maadamu wewe haujatamkiwa na mumeo kwamba nimekuacha, hata mkakaa mbali kiasi cha miaka mingapi, haijalishi kwamba wewe si mke, bado ni mke. Kwa hiyo tufahamu ya kwamba ndoa kama ndoa, ili isihesabike kwamba hakuna ndoa mpaka vitu vitatu hivi: ima mume akutamkie nimekuacha, ima ipite khului, ima fasli. Hivi ndio vitu vitatu ambavyo kwamba vyaweza kuigawanya ndoa, muwe si mke tena, uwe si mume tena. Kigawanyo cha pili, baada ya kwamba mwanamke eda lake aangalie tohara tatu. Kuna wale ambao kwamba hawaingii katika damu za mwezi, hawaingii kwenye periodi zao, hawa wanaangalia miezi mitatu. Eda lao ni mpaka ikamilike miezi mitatu, thalathatun ashhuri, alivyozungumza Mwenyezi Mungu. Hii ndio mwisho wa eda lao. Mume akimwacha mkewe talaka moja ima mbili, na huyu mke akamaliza miezi mitatu kama haiji period, basi huyu mke si mke tena, na huyu hahesabiki kwamba ni mume. Na katika hapa kwa miezi kuna kitu tukumbushane. Kuna wanawake wanatumia zile njia za uzazi ambazo kuna wakati mwingine zazuilia ile damu kutotoka. Sasa huyu naye suala linakuja, eda lake la malizikaje? Eda lake huyu mwanamke ikiwa ameachwa ama ikiwa amefiliwa, ikiwa anahesabia tahara, eda lake ni lile lile la mwanamke anayepata period. Maadamu anaingia katika period, bali ameizuilia, anahesabika ni wa period na lazima zikamilike tahara tatu.
Ikiwa ataka ataenda kuondosha vile vitu vyake ili uwezekano wa damu uanze. Ikiwa ameamua kuiweka, anajipa muda mwenyewe. Sasa mathalani mwanamke ameweka uzazi wa mpango wa miaka 5 na ameachika, hataki kuiondosha, huyu atajitafutia matatizo mwenyewe. Kwa hiyo atakaa mpaka ile miaka 5 ishe ndio akaondoshe. Akipata period ya kwanza bado hatujahesabu, akiingia tohara tunahesabu tohara ya kwanza. Chati tuelewane hapa, mtu asiseme basi mimi nitahesabu miezi kwa sababu sipati period. Hupati period kwa mpangilio gani? Ikiwa upati period kweli kimaumbile, miaka imesonga, umekuwa mzee, ama labda ni mtoto, umri wa period haujafika, hapo ni sawa, utahesabia miezi. Lakini maadamu ni mwanamke wa kuhesabia mwezi, period yako iko ila umeizuilia, sheria haikupasi ila mpaka tohara tatu zikamilike, kama miaka 10, kama miaka 4, 3, lazima tuhesabu tohara tatu. Hiki ndio kipimo cha mwanamke ambaye kwamba anaingia katika damu yake ya mwezi ili aondokane na jukumu la ndoa. Maana siku hizi mwanamke ameachwa jana, unakuta leo amesimama na mwanamume, ukiuliza yule ni mtaraji wake, wataka kuoana. Huyu kaachika juzi, wiki haijaisha, wataka kuoana kwa njia gani? Na wazazi nao ikija hivi ni wanatoa, hatumewaruhusu kaoaneni. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, baba ni mchunga wa majukumu yake, ataulizwa. Hiki ni kigawanyo cha pili ambacho kwamba mwanamke atahesabia kumalizika kwa eda lake ni mpaka miezi 3 ikamilike. Atahesabu mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu. Ukimalizika mwezi, akiingia mwezi wa nne, yeye ashaondokana na jukumu la ndoa, si mke tena, aweza akaolewa muda wowote bila kipingamizi cha aina yoyote. Mwanamke mwingine ni mwanamke ambaye kwamba ana mimba. Mwanamke mwenye mimba eda lake kama alivyozungumza Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani, eda lao ni kujifungua zile mimba zao. Yaani umemwacha mkeo ana mimba, hata kama umempa talaka ile wamalizia kumtamkia tu, huko ndani wasikia kwamba amejifungua, yule hana eda tena, ishaisha. Kitendo cha kumtamkia talaka na yeye akajifungua, hana eda tena. Na hapa ndio wengi pia tunakosea, zimekorofishana na mkewe kwa sababu ya hali za kiujauzito, hasira nyingi, mpaka mume ameitamka talaka. Baada ya siku tatu nne, mke amejifungua, yule si mke tena. Kisha mume, mke wangu amejifungua bwana, wewe ni mke wangu, tumerudiana. Na mke anaishi naye kama mke na mume, lakini hakuna ndoa, kwa sababu sharia haikumruhusu mwanamke akiachwa talaka haruhusiwi kuwa nje ya nyumba yake, aweko ndani ya nyumba yake, aitumikie eda yake akiwa ndani ya ile nyumba, huruhusiwi kumtoa nje ya pale. Kwa hiyo ni kuonyesha kwamba sheria yamjali sana mwanadamu, kwamba akiwa pale nyumbani kuna wakati mwanamume itakupita akilini, haina haja, ngoja nimrejelee mke wangu, ili yale mapenzi yasikae mbali, ili mupate kurudiana kwa haraka, kwa sababu sheria haipendi kuona neno talaka neno ndoa linachezewa chezewa ovyo. Sasa mwanamke akishakuwa ndani ya nyumba yako, bali umemwacha na anaitumikia eda, ni kwamba ni rahisi mno kumrejea kuliko akiwa nje ya pale nyumbani, humuoni, hamuonani. Na mwanamke akiachwa talaka aruhusiwa kujipamba ili kumvuta huyu mume apate kumrejea, lakini akiwa ndani ya nyumba yake, sio akiwa kwao. Akiwa kwao kule haruhusiwi, kwa sababu kule hakuna anayemuhusu, hakuna mumewe kule. Mbali ya kwamba siku hizi mapambo yamefanywa kama kofia tu kichwani, yoyote anaweza akavaa, lakini sheria kila kitu imekiweka pahala pake. Asema Bwana Mtume, idha usnida al-amru min ghairi ahlihi fantadhiru saa, ukiona mambo yamewekwa pahala pasipostahiki kwa watu wasiofaa, kisubirini tu kiama. We tizama mapambo leo yanavyofanyiwa, ni israfu. Leo mwanamke yuko tayari kujipamba kwa sababu anatoka.
Na hata alizungumza shekhe mmoja akasema, kwa zama zetu ni asilimia chache sana ya wanawake ambao kwamba wanaijali ndoa yao kuliko wale wasioijali ndoa yao. Ni asilimia ndogo mno kumuona mwanamke anajipamba kwa ajili ya mumewe kuliko kwa ajili ya kutoka. Akwambia taamali, ukiona mwanamke kuanzia asubuhi anajiandaa na mapambo na nini, fahamu huyu ataka kutoka, sio kwa ajili yako, sio kwa ajili yako. Lakini hata juzi kuna ndugu yangu mmoja aliniambia dawa yao ni moja, na ni kweli ni dawa. We mwache ajipambe kila kitu, wakati anakuaga anatoka, mwambie sasa leo bwana harusi ni mimi, wewe utakuwa bibi harusi. Sasa hakuna kutoka, funga na mlango muingie ndani. Hapa ndio inavyotakikana. Lakini wanaume tumejisahau, tumeyasahau majukumu yetu. Wakati akianza mapambo, wala usishughulike tena, endelea na kumsifu, hapo umependeza. Sasa hapo ukitoka, mashallah, sehemu yake. Wakati umefika ataka kutoka, sasa ndo unaenda wewe, tangulia mlangoni, kafunge, tia leza, kama una kufuli bana na kufuli, alafu mwambie turudi ndani. Sasa leo hiyo harusi ya uko holini, holi litakuwa ni rumu yetu na stage itakuwa ni kitanda chetu. Mimi bwana harusi, wewe utakuwa bibi harusi. Alafu tuone kwamba kesho na kesho kutwa atarudia tena, hawezi. Lakini leo tumejisahau kwa sababu majukumu yetu tumeyapoteza. Arrijalu qawwamuna ala nisai, usimamizi si wetu tena. Usimamizi tumeugeuza kwenye aya an-nisau qawwamuna, wakati haiko hiyo. Mola hakuweka usimamizi kwa kiumbe mwanamke, bali usimamizi umepewa mwanamume. Kwa sababu gani? Bima faddala Allahu ba'dahum ala baadhi, kwa sababu Mola amefadhilisha mume si kama mke. Mume hawezi kufanana na mke. Kwa hiyo hata katika masala ya utendakazi, masala ya kutumikia, masala ya kujituma, mume si kama mwanamke. Kwa hiyo pale tulipoyasahau majukumu yetu yakachukuliwa na wao, ikawa ndio tumejisahau na tukalala kabisa, tukayaona yao si yetu tena. Mwanamke atapanga ratiba za nyumba nzima atakavyo, na mume kimya. Msiba mkubwa, mwanamke ataenda harusini, aende huko akacheza harusi mpaka saa 6 usiku. Mume amelala ndani ya nyumba analinda familia, mke yuko nje ya nyumba yako. Hivi lau Mwenyezi Mungu ni siku ya Kiyama amekusimamisha hapo mbele, anakuuliza ile siku uliagwa anaenda harusini, je, una uhakika kweli alienda harusini huyu mkeo? Utajibu nini? Hakuna jibu. Au alienda, anajua alienda, hakuna najua. Una uhakika alienda harusini? Sasa mwanamume amekaa nyumbani tena, saa ingine anaambiwa mimi nawahi, wapikie, ukimaliza wapakulie wale wa kuwalaza wapeleke wakalale, mimi naenda. Ni sawa, ni majukumu ya nyumbani, yafaa watu kusaidiana, lakini sifai nikusaidie wewe umeenda nje huko kwenye shughuli zako, mimi nikusaidie. La, tusaidiane tukiwa wote ndani ya nyumba. Kwa hiyo mapambo tunayoyatumia yanavyotumiwa kwa zama zetu sivyo vile sheria ilivyotuamrisha. Asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, mwanamke yoyote wa aina yoyote aliyejipamba na akatoka ndani ya nyumba yake aliyakuwa amejipamba, aelewe ya kwamba ile njia nzima anahesabika ni zani, ni mzinifu, kwa sababu sote tunajua neno pambo. Pambo ni kitu ambacho ni kivutio chavuta. Sasa wewe kule nje ukijipamba, watoka nje waenda kumvuta nani? Huyo aoaye wala hana haja ya kukuona wewe umejipamba, yule aolewaye wala hana haja ya kukuona wewe umejipamba, lakini wewe umejipamba kwa ajili ya wao. Sheria imekuambia kama wataka kujipamba, jipambe kwa ajili ya mke wako, kwa ajili ya mume wako ndani ya nyumba yako. Kwa hili jukumu wanaume, lau hatuwezi kurudi nyuma na kulikemea na kulisema, haliwezi kuacha, bali atazukana mengine. Angalia leo, zamani ilikuwa ni sherehe baada ya ndoa msikitini, ni sherehe watu waende labda ni holini, basi ameisha. Lakini leo kabla ndoa haijafungwa kuna sherehe, waweza kuta kuna sherehe zaidi ya tatu nyuma kabla ya siku ya ndoa. Hizo ni sherehe waambiwa watasherehekea nini? Harusi. Siku ya ndoa ikikamilika, Ndoa imepita mbele, waweza kuta kuna sherehe zaidi ya tatu nyingine. Hizi zote muasisi ni mwanamke wala si mwanamume, na wanaume tukanyamaza kimya. Leo kuna hiki tukanyamaza, tukakubali, hasa wanendeni. Wajua siku hizi kuna hiki tukanyamaza, twendeni basi huko tuendako, angaa tuwe tuenda kumswalia Mtume. Ni msiba, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hakuna tofauti ya disco na hiyo na hizo sherehe zinazofanyika. Sherehe ikishakuwa ina mchanganyiko baina ya mume na mwanamke, hiyo sherehe imetoka katika vipimo vya sharia na imetuingiza katika uharamu, bali imetuharibia jambo letu. Angalia leo mujitamaa ulivyoharibika, sherehe zetu zazungumzwa vibaya kwa sababu ya sisi wenyewe. Leo kusherehekea baina ya mume na mwanamke, sijui huyu nani aliyokuja kutuhalalishia, wala hatuoni kwamba ni jambo la aibu, ni jambo la fedheha, hatulioni wala hatuoni kwamba ni madhambi twapata, twaona ni kawaida, bali twafurahikia, twatamani angaa na ule muda Mwenyezi Mungu siku ile auongeze engeze, giza lisiingie haraka, ili tuendelee kushereheka. Utapigwa music. Leo harusi ya Muislamu inakesha kwa mziki. Yale maulidi ya salatu ala nabii na kusoma Qur'ani yaliyokuwa yakifanyika wakati ule, leo hakuna tena. Yaani leo ukiona harusi ambayo inasherehekewa kwa maulidi ni harusi 20 kwa moja, na ndio ukakuta harusi za wenzetu za wazee wetu wameoana mpaka leo, nakuja wanazeeka wote, wanakufa wanazikana, kwa sababu ndoa zao zilifuata sheria. Angalia za kwetu, gharama nyingi hazina kudumu. Mtume anasema aisaruhunna mahran a'dhamuhunna baraka, ndoa yenye gharama ndogo ndo yenye baraka nyingi. Kinyume chake sasa, mafuhumu mukhalafa, ndoa yenye gharama nyingi ndio yenye baraka kidogo, na ndoa ikishakosa baraka hakuna dawama. Leo si ajabu watu wameoana jana, na hiki ni kisa kilitokea ndani ya mji wetu. Yaani harusi ilifungwa jana usiku ishai, kisha alfajiri watu wameachana tena kwa aibu, bwana harusi ametoroka, bibi harusi ametoroka kwa aibu. Hebu wewe niambie, harusi haina hata siku mbili imeharibika. Hivyo wafikiri kilichoharibu hii harusi ni nini? Maadili. Ile idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu haiko tena. Idha atakum man tardawna qisihi wa maluhu wa amaluhu fazawijuhu. Tuangalia mfuko na kazi. Leo ndo kinachotizama. Bwana anaenda kuoa, kitu cha kwanza anauliza, bwana tueleze unafanya kazi gani? Kwa sababu hawamtoi binti yao kwa mtu ambaye kwamba hana kazi na maskini. Wanataka wamtoe binti kwa mtu mwenye kazi, hata kama dini huna wewe. Hatutizami hilo, tunataka tujue kazi yako gani. Na hapa ndio maana ikaja udanganyifu ukawa mwingi. Yule mmoja alienda kuoa, na kwa kuwa shawajua wale, kitu cha kwanza wataniuliza kazi. Ameulizwa, bwana, kazi yako kazi gani? Akamwambia mimi nafanya kazi benki. Sasa mambo ndio hayo sasa. Akaozeshwa, amepewa mke siku ya siku. Katika mazungumzo anaenda kumtembelea, wakamuuliza, bwana, wewe ulisema fanya kazi benki, katika kitengo gani? Ambia mimi napiga deki pale benki. Sasa hebu wewe angalia ile kazi yake, bali hakuiainisha, lakini amepatiwa mke. Baada ya kuainisha kazi, waliompa mke wanajuta, ungejua bwana, hata tukafikiri wewe wafanya kazi nzuri ndani ya, kumbe wewe wapiga deki benki. Suala, kupiga deki benki si ni kazi? Lakini wao watakaambiwa mimi ndo nahesabu zile senti. Hicho ndio kikubwa kinachoendelea kwa zama zetu za sasa, kwamba tumeangalia dunia zaidi kuliko akhera. Walal akhiratu khairul laka minal ula. Leo tungesimama kwenye aya hii kwamba tuiangalie akhera ndio bora zaidi na kila kitu kitaenda sawa, tumejisahau. Ikiwa huna kazi hupati mke. Sasa sijui ni hadithi gani ambayo kwamba imekuja Mtume akasema asiona kazi asipewe mke. Hakuna.
Lakini kwa kuwa wewe wataka sherehe za huyu binti uzifanye za kifahari, na ili tufanye sherehe za kifahari lazima tumpate bwana harusi mtarajiwa mwenye uwezo. Sasa kama bwana harusi hana uwezo, hizo sherehe za kifahari tutazifanya na nini? Kwa hiyo na mke umekosa, mpaka uende ukafanye kazi. Ukishafanya kazi, kuna watu wanaenda kufanya kazi nje ya nchi miaka 2 anaitumikia posa, mshahara wake wote anajiandaa kuja kuoa. Na msiba mkubwa, baada ya kuoa ndoa haimaliziki mwezi, ile ndoa imeharibika, imevunjika, anabaki kuwa ni maskini wa kusikitika. Bali mwisho ndo unamkuta mume anasema siwezi kufikiria kitu kuoa, hicho kitu kwangu hakiwezi kunipita, kwa sababu ametendwa, moyo umeguswa. Miaka 2 mimi nafanya kazi za taabu za dharubu, nije nioe leo, ndoa ina mwaka mmoja, miezi imeharibika. Sasa gharama za kuolea tena ziko wapi? Hakuna. Je, nikafanye kazi tena nioe? Je, nikifanya kazi akija akinitenda kama huyu, itakuwa sasa mimi nafanya kazi za kuoa na kuacha? Ndio anakata tamaa kabisa ya kuoa. Kinachoendelea ni uzinifu unaendelea. Bali msiba mkubwa, siku moja elezewa kwamba binti alikuwa na watu wawili, yaani mmoja ana uwezo, mwingine hana uwezo. Huyu mwenye uwezo huyu ndiye ambaye hamtaki, amtaka huyu lakini uwezo hana. Akamwambia huyu mwenzake, vumilia, japo najua utaumia, lakini nivumilie. Amvumilie nini? Akamwambia nivumilie, niolewe na yule mwenye uwezo, anipe zile mali zangu, mahali zangu, fanicha zangu na vyombo vyangu. Akishanikabidhi mimi nitatafuta namna tu mpaka aniache. Akishaniacha sasa ndio nitakuja niolewe na wewe. Hebu tizama tulipofikisha ibada ya ndoa. Yaani ni mipango inapangwa, anayepanga ni Muislamu, anayepangwa ni Muislamu, anayepangiwa ni Muislamu. Wewe umekaa wajiandaa na majoho yako na vilemba vyako, kumbe wajiandaa kwa ndoa ya mwezi mmoja, ishapangiliwa kwamba hii nakupa mwezi tu. Wewe ngoja hicho utakachompitisha mwenyewe atakubali kuitoa talaka, wala hatolazimishwa na mtu. Na ni kweli, ni wangapi ambao kwamba mpaka mtu anakaa chini na kuuliza, hivi kweli haya ndio maisha ya ndoa ninayosikia ya raha? Na ndo kakuta sasa hivi ukisikia mtu anahitaji ndoa, hahitaji kwa mazuri ya ndoa, anahitaji kwa mabaya ya ndoa, kwa sababu waliotendwa ni wengi, waliotendwa ni wengi. Hivi ukiangalia kwa sampuli hii, huyu mwanamume wewe aje aijue hili jambo lililopangwa, aje limfahamike kwamba ndoa yako ilipangiwa, kwamba wewe ulikuwa wapangwa tu muoe kwa sababu una uwezo, kisha afanye mbinu muache, umuache aolewe na fulani. Huyu mume atakuja kutia azma ya kuoa tena kweli maisha yake? Na asipooa mtamlaumu. Ndio tulipofikisha ibada ya ndoa, lakini haijulikani alaumiwe nani. Maana kama ni wazazi tushakosea kitambo sana. Yule mmoja amfuata shekhe, amwambia shekhe, mimi nimeruzukiwa mtoto wa kiume, lakini huyu mtoto ana siku ya tatu leo. Sasa naomba unipe njia na mbinu za kumlea awe kijana mwema kabla hajawa wakuwa hapa hapa mapema nimpatilize, na mimi natamani aje kuwa mwanangu ni mtoto mwema. Sasa nimekuja mapema, usije ukaniambia ulichelewa. Mapema. Shekhe alichomjibu akamwambia ushachelewa sana. Pia shekhe, lakini ana siku ya tatu. Naambia ndio, lakini umechelewa. Nimechelewa nini? Ambiwa maandalizi ya mtoto hayaanzi sasa akizaliwa. Maandalizi ya mtoto yanaanza kuandaliwa, ni nani mama atakayemlea huyu mtoto na ni baba gani uliyemwandaje kumlea huyu mtoto. Sasa ili kama wataka mwanao awe kijana mzuri, kwanza fanya maandalizi ya kumtafutia mama mzuri, fanya maandalizi ya kumtafutia baba mzuri, ili na kijana naye aje kuwa mzuri. Lakini leo hayo yote yametukimbia, dunia tumeiweka mbele. Kwa hiyo talaka imewekwa, lakini zama zetu za leo hii talaka imekuwa ni mchezo muovu mno. Yaani mwanamume kumwambia mke wake nimekuacha, achukulia jambo la kawaida sana, na kumwambia nimekurudia jambo la kawaida sana. Kuna watu wanaachana asubuhi, wanarudiana mchana, kisha jioni tena wanaachana.
Wanarudiana kesho asubuhi. Yani hiyo ndoa yaenda kwa kuyumba mno. Lakini yote haya ukukosa nini? Maadili ya ndoa. Hivi wewe wafikiri sasa hivi nani ambaye kwamba ataamka tu asubuhi tumpatie boti pale, tumwambie bwana, shika boti hii endesha, atakwambia sijui kuendesha. Kwa nini hujui kuendesha? Sijafundishwa. Lakini kwenye ndoa je? Wewe angalia vitu vyote, gari, pikipiki, baisikeli, mpaka punda, mtu mpaka afundishwe namna ya kwenda na ule punda. Lakini kwenye ndoa ni mtu ataamka pale alipoamka anataka kuoa, wataka kuoa ndio. Kwa vigezo gani? Waijue elimu ya ndoa? Umeisoma ndoa? Wewe angalia ndoa ilivyokuwa mzito, imepewa sura nzima. Ile Suratun Nisa anaelezwa mwanamke tu, amepewa jina kamili la sura nzima. Lakini mimi na wewe mwanamume tumepewa aya mbili, arrijalu qawwam. Hakuna suratu rijali, hakuna. Kuna aya tu arrijalu qawwamuna, na hawaitaki. Sasa ikiwa huyu kiumbe amewekewa sura nzima, aelezewa yeye tu, umjue, umfahamu, umwelewe. Leo wewe waamka hata aya moja hujaisoma kwake, wataka uishi naye, unaishi naye kwa namna gani? Ndio pale unaoa mke anakuja nyumbani kwako, hujui hata wewe mume uanze ratiba gani na yeye, yaani hujielewi. Unahesabika tu na mke na mke ndio, lakini je, wauliza sasa, bwana umeoa, kipi cha kwanza kwa mke wako kukifanya? Ah, utakuja hachajulikana. Wajua tendo la ndoa, lakini huijui ndoa. Na wengi tuko hapa kwamba twaoa kwa sababu ya kulihitaji tendo la ndoa, lakini hatuijui ndoa. Na lau tungezisoma ndoa tukazijua ndoa kabla ya kuoa, angalau ndoa zetu zingekuwa za dumu, kwa sababu twazijua. Wajua siku zote ukiendesha kitu unachokifahamu inakuwa wepesi sana kujikinga na yale madhara yake, lakini ukikishika kitu ambacho hukijui, linalotokea lolote huna ujuzi wa kulikinga kwa sababu hujui. Ni hizi ndoa zetu za sasa. Mtu ametoka kazini akija mbele babake anataka kuoa, wala baba hamuulizi mwanangu sasa. Anachouliza baba, ushajipanga? Uko kujipanga kunakotarajiwa, sio kwamba ushajipanga kumsoma mke, la. Umejipanga, una pesa? Hicho ndo kikubwa mtoto atakachoulizwa. Mmoja amfuata babake siku moja, amwambia baba, nataka kuoa. Alipomtamkia tu mzazi wake akamwambia, mwanangu, niombe msamaha. Ya, baba, yaani kukwambia hivyo mimi nimekukosea? Ambia niombe msamaha. Ah, baba, mimi siwezi kuombe msamaha wakati mimi sijakukosea. Mwanangu, niombe msamaha. Huyu ni baba ataka kumfundisha mtoto, na mtoto hajapata nini? Hajaelewa kwa kusudiwa nini. Ambia niombe, siwezi kukuomba msamaha baba, mimi sijakukosea. Ambia basi mwanangu, bado hustahiki kuoa. Yaani wewe ili uwe na maisha ya ndoa, jifunze kuwa mtu wa kuomba msamaha ovyo. Yaani jifanye wewe msamaha kwako ni kitu cha kawaida, kwa sababu utafika huko aliokosea ni yeye, lakini atakakamia kwenye kosa lake mpaka uombe msamaha wewe. Sasa kama tabia hiyo huiwezi, kutakachoendelea ni ugomvi na mwisho ni talaka. Lakini mwanamke amekukosea, kwa kuwa ushamuelewa huyu ni mwepesi wa kunikosea na ni mzito wa kuomba msamaha. Omba msamaha wewe, nisamehe mke wangu, yaishe, najua sifai kuudhi mimi, ni bahati mbaya, tayari ametabasamu. Na mwanamke Mungu amemuumba ni mtu ana moyo mwepesi, ule msamaha wako mara moja tayari. Si kama sisi nyoyo zetu ni nzito, ni ngumu. Mwanamume anaweza kukuambia nimekusamehe, lakini bado amekasirika. Lakini mwanamke akimwambia nisamehe, yaishe, tayari ameridhika. Sasa mtoto aambiwa na babake omba msamaha, sema siwezi, ambiwa bado hufai. Sasa ukienda huko utatuletea kesi hapa kila siku, maanake wewe mwenyewe kuomba msamaha huwezi. Wewe huombi msamaha mpaka ukosewe. Sasa kule hakuna kosa, waomba msamaha na huna kosa. Kwa hiyo ni kuonyesha kwamba jukumu la ndoa si chombo cha kuamkia tu asubuhi, mimi nataka kuoa, baba, mimi nataka kuolewa. Kuna baadhi ya miji ya wenzetu wameweka sharia, ikiwa wataka kuoa mpaka uonyeshe shahada ya kuisoma ndoa. Huna huoi. Kama huna shahada hiyo huoi. Huku kwetu labda tuonyeshe shahada ya kufanya kazi. Ana shahada yangu hii, mimi nafanya kazi, Ya banki nafanya kazi, ya polisi nafanya kazi, yaani ujielezee kazi yako. Na saa nyingine huaminiki kwa mdomo mpaka uonyeshe, ijulikane kwamba kweli hiyo kazi ni yako, ndio uozeshwe. Lakini Bwana Mtume alivyotuhusia kwamba tuangalie dini na tabia, hivi vitu vingechungwa zaidi katika mjamaa yetu, katika miji yetu, ndoa zetu zote zingekuwa salama na amani. Lakini tumejisahau, tumejisahau mno. Tukienda katika talaka ya tatu, talaka ya tatu inaitwa talakatul bain, hii ya moja kwa moja. Ukimwacha mkeo talaka tatu, sharia ya dini ya Kiislamu, huyu mke si mkeo tena mpaka aolewe na mume mwingine. Tena huyu mume mwingine sharti kwa ndoa sahihi, kwa idhini sahihi, kisha huyu mwanamume afanye na huyu mke tendo la ndoa lililokuwa sahihi, na ifike hatua amwache kwa hiari yake. Akishamwacha akae eda la huyu mume alimalize, ndio wewe uende ukakose upya. Hii ndio kazi ya talaka tatu. Sasa pale mtu anapojifanya na hasira, azimenipata bwana, nimempa zote tatu, kisha kesho useme nimemrudia. Sasa vitu vingine tunavifanya kwa sababu ya kutoelewa. Lau wewe ungeisoma ndoa, ingekutahadharisha kwamba ndani ya ndoa haitakikani uwe na hasira nyingi. Yanayotokea kwenye ndoa yanataka msamaha wa haraka, tena hayataki uyaweke moyoni mara zote. Liweke moyoni, kisha ondoshe, endelea na shughuli zako, kwa sababu umeliweka moyoni, halijaisha limekuja lingine, halijaisha limekuja lingine, mwisho umepasuka moyo bure, na unayempasukia moyo hana habari na wewe na shughuli zake. Sasa ukimwacha mkeo talaka tatu, kazi kubwa ni hii kwamba haruhusiwi kuwa mkeo tena mpaka hivi vigezo vya sheria vitimu. Havikupatikana hivi, hufai kumuoa. Lakini leo hii kwenye miji yetu, leo hii kwenye majumba yetu, hayo mambo yako tele na yaendelea. Mtu amempa mke wake talaka tatu, lakini leo wasikia wanaishi kama mke na mume na hakuna ndoa, anakuambia nimemrudia, na daliliisha. Umemrudia kama nani? Ah, ni mke wangu. Si tumeambiwa kumwacha mke umrudie, nimemrudia. Umemrudia kwa wakati gani? Ashamaliza eda, wewe unamrudia na umempa talaka tatu. Kuna vigezo vya sheria lazima vipite, ye hakuviangalia, maana sheria si yake. Sasa haya yote unakuta familia imejaza watoto, lakini wale watoto katika uchaguzi utakuta asilimia kubwa ya watoto wako nje ya ndoa, lakini ikihesabika wako ndani ya ndoa, na ni makosa makubwa sana. Kwa hiyo pale tunapokuwa ndani ya ndoa, jukumu kubwa ambalo kwamba mume anatakana alisimamie ni kuweza kuiendesha ndoa yake, kuweza kumaliza matatizo ya ndoa yake. Si kila tatizo la kueleza kila mtu, si kila matatizo ya ndoa ya kupeleka kila pahala. Leo imefika hatua ndoa zetu, eda zetu zapelekwa polisi, eti Ali na Fatma ama Mariam na Hassan, kesi yao ya ndoa yaenda kuzungumziwa polisi. Lakini kwa sababu gani ipeleke polisi? Kwa sababu mume ana mali na mke anachokitaka ni zile mali. Sasa nikienda kwa kadhi, kuna haki nyingine sitozipata na sitaka, lakini nitaambiwa si zangu. Sasa bora nipeleke kule, na kule hawaangalii Qur'ani, hadithi, hawana hadithi wala Qur'ani. Wanachoangalia alikuwa mkeo, ndio lazima mgawanye mali katikati. Kama nyumba mbili, mpe moja, wewe chukua moja. Mna magari mawili, lazima mpe moja na ubaki na moja. Ndio hukumu za kule. Ndio maana unaona mara nyingi sasa tumeisahau sharia yetu na tumesahau wapi tupeleke mashakili yetu, tumeyapeleka sehemu ambazo kwamba hazistahiki. Ukifika kule nitatoa shilingi 10,000. Baada ya kutoa shilingi 10,000 mimi tayari zile 200,000 ama milioni 2 zimekuwa halali zangu na nitapewa mimi. Lakini nikienda kwa kadhi ataniambia bwana, Mwanamume kisheria, si mwanamke kisheria, chukue mara mbili, si hayo hayatakiwi, kwa sababu wakati ugomvi ukitokea, inawezekana ule zile mali ndio sababu ya huu ugomvi. Sasa ameanzisha ugomvi, kisha kilichosababisha asikipate, ataona haiwi mpaka hiki kilichosababisha ni miliki mimi, maadamu ndio sababu ya mimi kuanzisha ugomvi na huu, lazima niipate hii haki. Atakupeleka mbio. Wewe ukienda sasa hivi kule kesi nyingi utakuta ni kesi za mali, hicho tu, hakuna kingine. Tena inafika hatua hata ndoa haizungumziwi tena, kwa zungumziwa mali. Sasa huulizwi hii ndoa, kwani mliachana vipi? Sababu sisi tumeachana, tuna mali, mali hii tulitafuta tukiwa pamoja. Kisheria kuna mali ambayo kwamba yahesabika umetafuta na mke, kisheria yahesabika ikiwa mumeshirikiana katika kuchangia jambo kama lile. Mathalan, mlijenga nyumba, mke alikuwa akitoa pesa zake na mume alikuwa akitoa pesa zake, mkajenga ile nyumba. Kisheria wakati kitokea ugomvi, lazima huyu mke apatiwe haki yake aliyoshiriki kuiweka pale kwenye ile nyumba. Hiyo ni lazima. Itaangaliwa alichangia shilingi ngapi, 200,000. Ima wewe mume utafute 200,000 umrejeshe, ima muuze nyumba umrejeshe haki yako na uchukue haki yako. Lakini hakuna masala kwamba nyumba ni yangu. Kisheria kama aliweka pesa zake pale, lazima apewe haki yake. Lakini yale masala kwamba alipojenga ilikuwa mimi ni mkewe, kwa hiyo mchezo sote. Aliyetaabika kujenga nyumba mume haki yake, nyinyi mumeachana, wewe utabaki kama mke. Kinachotakana kutizama masala mengine, mambo ya mali, kama mume ndo kaenda mbio kujibidiisha mwenyewe kujukumika, hii haki ya mume haigusi. Lakini kama mke naye alikuwa na kazi zake, mathalani mke ana kazi na mume ana kazi, kila mwisho wa mwezi wanachangia, tofali zinanunuliwa, huyo akipokea mshahara na akipokea wanachangia, zinanunuliwa kila siku, kila mwezi, mpaka ile nyumba ikakamilika, ikawa ni nyumba sasa wanaishi. Yametokea ya kutokea ni ugomvi. Sasa lazima wewe mwanamume ukae chini uangalie huyu mwanamke katika hii nyumba haki yake aliwekeza shilingi ngapi, umrejeshee haki yake. Hairuhusiwi kumdhulumu, ile haki ile ni yake, lazima arejeshewe. Lakini kama wajua hakushughulika na chochote, pesa zake mwenyewe na mimi niliyojenga zangu mwenyewe, basi nyumba itabaki kuwa ni yako. Kwa hiyo masala ya ndoa, ikhwatal imani, ni mambo ambayo kwamba ni marefu mno, lakini tumeyafanya mafupi, tumerahisisha sana ndoa sana tena, kiasi kwamba inafika hatua ni masikitiko makubwa. Yaani utakuta mwanamke kwa mwaka ameolewa na waume watatu, mwaka mmoja mwanamke mmoja, bali mwanamke huyo huyo anatoka nje anakuambia, kwani kuna wanaume siku hizi? Wale wanaomuoa wanaume, lakini akitoka anakuambia hakuna wanaume. Bali saa nyingine tunatukana wanaume wote, ametendwa na mwanamume mmoja na kuambia wanaume wote mbwa, maana hawana maana hata kidogo, mpaka babake amemweka ndani ni mbwa pia, maana naye mwanamume, sababu ametendwa na mumewe, anatukana jamii yote yenye jinsia moja, wanaume wote mambwa. Kwa sababu gani? Alitendwa. Mume naye akija, wanawake wote washenzi, mume naye huyu ametendwa. Sasa siku zote jinsi haiwezi kaharibika yote. Kielimu ya mantiki, jinsi haiwezi kuvurugika yote, kwamba yani jamii wanaume wote waovu ama wanawake wote wakorofi. Ikiwa mmoja amekuwa mkorofi, haimaanishi kwamba ni wote. Ni huyu mmoja ni mkorofi, endelea na mwingine. Wenyewe wakwambia tia mkono gizani, umeshika joka, umeshika paka, panya, shauri yako. Kwa hiyo usiwatukane wote. Lakini leo ndio inavyokuwa na ndio inavyoendelea kwamba twatukanwa wanaume wote kwa sababu ya kosa la mwanamume mmoja. Bali mwanamke akwambia sitamani maisha yangu kuolewa wala hata kumuona mwanamume yoyote kwa kile alichotendwa na nani? Na yule mume wake. Kwa hiyo haimaanishi huyu akikufanyia kosa ndio wote wakosa, na huyu mwanamke akikufanyia kosa mwanamume ndio wanawake wote wakosaji, bali anayefanya kosa ni kwa yeye mwenyewe binafsi. Inawezekana ukapata mwingine akawa mwema zaidi kuliko huyu, Wa mwanzo ambaye kwamba mliachana na Mwenyezi Mungu, inshallah tumetekeleza wahadi kwamba leo haikuwa ni siku yetu, lakini ni jitihada tumeeleza. Ikiwa tumepatia, inshallah ni taufiki kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ikiwa kuna pahala tumeteleza, alkamalu lillahi ma sumia linsanu illa bilisyani khuliqa linsanu dhaifa. Na hii dhaifa hapa ni hali daim kwamba mwanadamu siku zote ni mdhaifu. Hakuna siku mwanadamu atasema mimi sasa ni mkamilifu, hakuna. Yaani ile dhaifa ni hali inaitwa halul muthbit, ni hali ambayo imethibiti siku zote iko. Kwa hiyo mwanadamu popote atakapokuwa ajijue kwamba yeye ni mdhaifu. Kama ni mkamilifu wa hili, kuna hili ni mdhaifu. Huyu naye kama ni mkamilifu wa hili, kuna lile ni dhaifu. Wenyewe kwambia asona hili ana lile. Kwa Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, atuwafikie kwa yale tuliyozungumza, ajalie yawe ni katika hasanati zetu siku ya Kiyama, na tulipoteleza inshallah mtatusamehe, na Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.